Ni vizuri tukadhibiti hisia zetu. Unapodhibiti hisia, una uwezo mzuri wa kuelewa kwa kina kitu gani unafanya katika safari ya maisha. TR Msigwa hupenda zaidi kuzungumzia swala la virusi vinavyoleta ukimwi, lakini anaonesha katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii kwa maana Facebook, Insta na kadhalika, namna gani anajikurubisha karibu zaidi na jamii kwa kusaidia ushauri, kusaidia mambo mbalimbali, kuhakikisha jamii inakaa vizuri, kwa sababu ili tufike tunapokusudia ni jamii kuimarika. Vipindi viwili nazungumza siku hizi, juzi na jana, najaribu kuzungumzia sana HIV, lakini na madhara. Madhara ya kumfanya mtu afanye kitu ndicho au sicho inategemea na kushindwa kudhibiti hisia zake na kuipa fursa akili ili aweze kujua anachofanya ni nini na asichostahiki kufanya ni kitu gani. Katika mazungumzo ya kirafiki au ya kifamilia au ya kadhalika, mradi mazungumzo, unaweza ukagundua matatizo mengi yanayoikabili jamii ni kutokana na kushindwa kudhibiti hisia zako na hatimaye kuingia katika matatizo ambayo si rafiki na yanaweza yakakatisha ndoto ya safari ya maisha yako. Leo unatizama uhusiano wa baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba na mfanyakazi wa ndani wa familia. Tumeona dada zetu wengi wakienda nje ya Tanzania, kwa maana katika mataifa ya nje kutafuta kazi, na wanabahatika kupata kazi za ndani, na tumeona malalamiko yao mengi kwenye mitandao, namna gani wanavyoishi wao na mabosi wao katika safari yao ya maisha. Changamoto zinawafanya watu kutoka katika miji yao kwenda kutafuta maisha katika miji mingine. Ndio pale nilipozungumza, nilimnukuu mwanasiasa mmoja, takriban siku vipindi vyangu vitatu na mnukuu. Sina maana ya kubeza kauli yake au sina maana ya kuipongeza kauli yake, lakini nikitizama jamii naona kauli ya mwanasiasa huyu katika bara la Afrika ina kila sababu ya msingi kupata nafasi kufanya kazi. Leo ukimtizama kijana wa miaka 20, wa miaka 30, unaweza ukafikiria akamaliza miaka 50 kwa sababu ya kutopiga mpunga sawa sawa. Ukipata chakula vizuri asubuhi, ukapata chakula vizuri mchana, ukapata chakula saa 10 na saa 12 au saa 1 ukala mapema, ukapata muda chakula kifanye kazi, ukapumzika, una uwezo mzuri wa kufikiri vizuri, una uwezo wa kupanga mambo yako vizuri, una uwezo wa kumtizama mtu na ukajua hili analoniambia lina uongo kiasi fulani, hili analoniambia lina ukweli kiasi fulani. Lakini kwa sababu ya kukosa mazingira rafiki yanayomfanya mtu atoke sehemu A kwenda sehemu B kutafuta maisha, na anaishi katika mazingira ambayo si rafiki kwake, na hata kama yanaweza kawa rafiki kwake, lakini ni tofauti na mazingira alipotoka. Na maisha, naomba nieleweke vizuri, maisha ni kuhama, maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapofariki. Haya unakutana nayo hapa katikati ndio maisha. Moja ya maisha unakutana nayo katikati ni kukutana na fulani, kupishana lugha na fulani, kuelewana na fulani, kugombana na fulani. Haya ndio maisha unakutana nayo. Sasa usije ukafikiri tofauti na anavyozungumza TR Msigwa. TR Msigwa anazungumza changamoto zinazoikabili jamii na kuifanya jamii ipoteze mwelekeo hasa kwenye maisha ya kawaida, lakini ni moja ya safari ya kupelekea mtu kupata maambukizi au kupata maradhi ambayo yakakatisha ndoto ya safari yake katika safari ya maisha. Usishangae ukaona kwa nini nimegusia wakina dada wa ndani, kwa nini nimegusia dada zetu wanaotoka ndani ya taifa letu kwenda nje, kwa nini nimenukuu kauli ya mwanasiasa anayotaka watu wapige mpunga sawasawa ili afya zao ziimarike, ili waweze kufikiri vizuri, waweze kwenda vizuri. Umuhimu ni jambo moja tu, tunaweza kuishi vizuri, tunaweza kuendelea na maisha bora kama tutakuwa na vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, tukidhibiti hisia zetu.
Hisia ukiidhibiti inakufanya uwe na uwezo wa utambuzi kwa kutokushawishika kwa namna moja au nyingine. Na rafiki yangu mmoja napenda kumtania, anaitwa Mpemba, anafanya fanya kazi kwenye makampuni haya ya flight. Siku moja alikuwa ananitania, ananiambia, TR Msigwa, nimepigiwa simu na mwanaume wangu anataka nimnunulie viatu vya kuendea kazini. Sasa ukitizama kauli hii inaonesha kabisa mtu huyu ameshindwa kudhibiti mtazamo wake au hisia yake kutokana na uwezo wake mdogo wa kufikiri. Lakini kwa nini tumezungumzia dada zetu ambao wanatoka Tanzania au wanatoka Kenya au wanatoka Uganda, wanatoka Rwanda, wanatoka Burundi kwenda kufanya kazi katika mataifa mengine? Tafsiri yake, maisha wanaoishi katika miji yao haiwafurahishi na sio rafiki. Ndio maana wanaamua kutoka hatua A kwenda hatua B kutafuta maisha. Lakini ni kweli ni moja ya sababu ya kutoka hatua A kwenda hatua B. Nikimkumbuka Remmy Ongala aliwahi kusema narudi nyumbani. Ni lazima tutafakari kwa kina namna gani tunatatua changamoto zilizokuwa nyumbani kwetu. Na ukisema changamoto ni tafsiri yake ni pana zaidi. Unazungumzia changamoto ya maisha, unazungumzia changamoto ya maradhi, changamoto ya kila kitu kinayoigusa jamii katika safari ya maisha. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunadhibiti hisia zetu ili kuepuka kuishi na watu tofauti, ili kuepuka kupata maradhi au kuepuka kuingia kwenye mahusiano ambayo baadaye yanaweza kuja kuleta matatizo makubwa katika safari ya maisha kwa sababu ya kushindwa kudhibiti hisia zetu. Na wataalamu wanajaribu kutumia fursa hiyo. Hata siku moja wakati nafanya safari Nungwi, ndo mi mara ya kwanza kujua kumbe hata wanawake wanavua nini pweza. Nilikutana na kina mama wanaovua pweza, walikuwa wananihadisia namna gani wao wanavyokuwa mbali na waume zao, na waume zao wanatoka pale kwenda mpaka Tanga kwenye safari ya uvuvi ya kutafuta riziki, anajikuta anakaa miezi 6 mpaka miezi 5, lakini akirudi, kwa sababu mama kamwacha nyumbani, hana uwezo, anashindwa kudhibiti hisia zake na kumwambia tufanye uchunguzi katika kipindi ambacho hauko na mimi, damu yako au mwili wako au kuna tatizo gani au kuna faida gani au kuna madhara gani. Yeye kitu cha kwanza anakimbilia kumshukuru Mungu na kuanza kumhangaikia mumewe, na hatimaye anaanza kukutana naye wakati anajikuta kumbe ule mtu aliathirika na anamletea maradhi. Hata mimi kule shambani kwangu kwa Sura Mimba nilikuwa nafanya kazi na wakina mama ambao wafanyakazi wengi nafanya nao kazi na wakina mama. Mama mmoja ana mtoto na ana mimba, nashangaa kwa nini anakuja kazini, namuuliza, ananiambia baba nitafanya nini? Baba huyo akija ananiachia ujauzito, anarudi zake Mwanza. Anaweza kaa kwa miezi 6 miezi 7, ukimuuliza anaenda kutafuta. Sasa sina la kufanya, ndio maana kuja kwenye shamba lako, riziki nitapata hapa, nisaidie watoto wangu na nimsaidie huyu ambaye sasa wanaita siku hizi kijacho, mama kijacho. Kwa hiyo ni kushindwa kudhibiti na kuto kujiamini vizuri. Kwa hiyo ni vyema sana mazungumzo yangu naomba yaeleweke. Dhamira kubwa ni kuelimisha. Ndio maana nimesema hata kwenye kipindi changu cha jana, tuna kila sababu ya kutengeneza timu ya wakufunzi. TR Msigwa hatuweza kuendelea na kufanya kazi au kufanya vipindi kila siku. Nafikiria ni watu gani wanafaa kuwa wakufunzi kutokana na mtaala wangu ambao niliandika, ili waweze kuisaidia jamii. Kuna dada wengi wanafanya biashara hizi za kujiuza, si kama wanapenda, mazingira sio rafiki, yuko kama vile yuko kwenye pipa la grease, anashika huku anaanguka, anashika huku anaanguka. Sio kama hana akili, kama alikuwa akili mama yangu. Mama yangu mimi amenikuza kwa mtaji wa sambusa tu. Hadi leo mimi niko hivi, nikitizama historia ya maisha ya mama yangu ni kuuza sambusa, na mimi nakunja sambusa. Mimi na historia ya miaka 30 na kunywa chai haina sukari, kwa sababu ilikuwa ni ngumu, sukari ilikuwa inauzwa shilingi 1 kwenye kifuko. Ni vigumu tupate sukari, ni vigumu tupate hela ya kununua sukari na vile vile tupate hela ya kununua unga wa ngano na nyama ili kutengeneza sambusa. Kwa hiyo ilikuwa inalazimika tunywe kababu zinaobaki katika kukata sambusa ili tunywe na chai ambayo ina sukari, ili ziliopatikana tukaziuze ili kuweza kuwezesha maisha yetu. Kwa hiyo maisha ya wazazi wetu na maisha ya kizazi hichi ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo tunajaribu kuigusa jamii kwa sababu tunajua tunafanya kazi na jamii kwa niaba ya kuimarisha afya yao, na adui mkubwa katika maadui aliyotangaza Mwalimu Nyerere, mmoja wapo ni tatizo la afya.
Maradhi. Maradhi ni kitu ambacho leo nilikuwa naongea na dada mmoja analia, anahitaji dawa lakini uwezo hana. Namuuliza umepataje maradhi, anashindwa kuzungumza kwa uchungu. Ni kwa sababu aliamini akiwa na huyu anaweza akafanikiwa, kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Angekuwa hana shida, angefanya uchunguzi wa kina kwa yule mtu anataka kuanza naye safari ya maisha. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukafanikiwa kudhibiti hisia. Ukichunguza katika tafiti ninayofanya mimi, watu wengi wanaingia kwenye mahusiano na wanufaiki ni kwa sababu walishindwa kudhibiti hisia. Walikurupuka tu, waliona huyu mtu anaweza akamfaa kutokana na hali yake ilivyo na nini, akaona ajaribu. Amejaribu, amepoteza muda, amefuata vitu ambavyo sivyo alivyotarajia, kwa hiyo anajikuta ni muhanga wa kuto kudhibiti hisia katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo kudhibiti hisia nitaendelea kuichambua katika sekta tatu muhimu. Sekta ya kwanza kwa makundi yale muhimu. Kwa mfano, kuna watu wanakuwa gerezani. Hili ni kundi muhimu sana kwa sababu linapata maambukizi mengi na wanakutana na vitu vingi ambavyo vinawapelekea, lakini msingi wake ni kutokudhibiti hisia, kutokukinahi, kutokuridhika, kutokuwa makini na kile unachofanya. Vile vitu ambavyo vinaweza vikakuletea madhara unaachana navyo, unafanya vitu ambavyo haviwezi kuletea madhara katika safari yako ya maisha. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, kudhibiti hisia kwa mfanya mtu yeye anataka kukutana na mtu fulani, lakini kama anaidhibiti hisia zake, anaweza akadhibiti matamanio yake, akajaribu kufanya uchunguzi wa kina, akiridhika na akiona anafaa, anaweza akaanza mahusiano naye. Kwa maana hiyo, kwa maana ya kutizama afya yake, kutizama tabia yake, kutizama historia yake, inaweza ikamnusuru au ikampa fursa nzuri katika akili kujua namna gani anaweza akamshauri, akamuongoza mwenza wake ili wakasafiri wote kiroho badala ya kusafiri kimwili. Hii kuto kudhibiti hisia katika masuala yote, nimegusia wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani wana changamoto nyingi sana ambazo mimi nazifuatilia sana, hasa dada zetu wanakwenda nje, lakini dada zetu wanafanya kazi ndani. Nikizungumza na mabosi wao, unaona kabisa kuna changamoto nyingi, lakini mapungufu ya mama wa ndani yanaweza kampelekea yule mtu wa ndani, kama hana na yeye hadhibiti hisia zake, anaweza akaanza mahusiano na mtu mwingine ambaye hastahiki. Kwa hiyo kuto kudhibiti hisia ni tafsiri yake ni pana, nitakuwa najaribu kuizungumza kidogo kidogo, lakini dhamira kubwa ni kuifanya jamii ielewe wajibu wake ni nini na mtu ajisahihishe kama alikuwa amekosea, ili akae katika njia ambayo inaweza ikamsaidia katika safari yake ya maisha. Leo kwa takwimu ya wakubwa, mwaka ulioisha tulipata taarifa ni watu 72,000 ambao wanapata maambukizi mapya ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa nini bado timu inaongezeka? Ni kwa sababu elimu haijafika, au watu elimu hawajaielewa, au tatizo ni nini? Kwa sisi kama watu wa TR4 Media na timu nzima ya 4A9, kama Mungu atatujalia, baada ya kumaliza ziara yangu fupi, lazima tutafute au tutengeneze timu maalum ya watu wenye uwezo mzuri wa kufikiri. Na mimi sizungumzii vyeti, inaonekana ni TR Msigwa anaponda sana degree za watu, si master za watu, hapana. Ni mitazamo tu, na lazima tuheshimu mitazamo ya watu. Mimi ninachosema, nchi nyingi za Ulaya hazikuendelea kwa utaratibu, na tukisema tunachukua cheti cha mtu alafu tukampa kazi kwa cheti kile, tutaendelea kuwa kama hizi nchi za Afrika. Maneno ni mengi kuliko uhalisia. Lazima utizame akili ya mtu kwenye utendaji kazi wake. Anaipenda kazi yake, anabuni namna gani ya kubadilisha kazi yake, anauelewa upi katika kuhakikisha kazi yake inazidi kutoka hatua A kwenda hatua B. Leo sisi hatuna haja ya kujisifu, tulipotoka na tulipo tuna kila sababu ya kuona tuna tofauti kubwa na tunakwenda mbele. Tunamshukuru Mungu tunaweza tukafika mbele zaidi. Kama rafiki yangu nimpongeze Mwembamba, amechaguliwa kuwa kupeperusha bendera ya chama chake pale Ifakara. Yeye alikuja kuniambia TR Msigwa, akaja na wazee TR Msigwa kunishauri nikakope ili tupanue wigo. Yeye alidhani TR Msigwa kutokwenda spidi ni kwa sababu hana pesa ya kutosha au hana fungu zuri la kutosha. Akanishauri kadri ya Mungu alivyomjalia, alivyomaliza, nikamwambia bwana, mimi siwezi kukopa hela hata siku moja na sina fikra hiyo kwanza. Nafahamu ma NGO Chungu nzima, taasisi chungu nzima, kila siku wanaandika proposal, wanaenda kuomba benki, wanaomba wafadhili, na wafadhili wanatoa hela nyingi. Najua hata tulivyotaka kufungua mashine nimeambiwa TR Msigwa kwa mwezi ukalipia milioni 20. Sio kama sifahamu, nafahamu, lakini bado siamini kama akili yangu imefeli kiasi hicho ili niweze kufikia kwenye malengo mpaka nikakope hela benki au nikaombe hela, nikazungumze na watu wa balozi wa Indonesia au Marekani au Uingereza wanisaidie kiasi fulani. Bado naamini, na nikatoa mfano mdogo tu, nikasema nitakapoamua rasmi kwa kiwanda changu kile kidogo tu ambacho nimekifunga kwa sasa, nikiamua tu rasmi, bwana, mimi nitatengeneza dawa 70,000, nikiuza tu kwa shilingi labda 10,000 15,000, tuchukulie mfano, ni mfano, nitakuwa nimetengeneza bilioni 7 na milioni 200. Sasa nina sababu gani ya kwenda kukopa? Ukiona mtu haendi mbio katika kile anachokikusudia, jaribu kujiuliza, labda ndio utaratibu wake, au kuna kitu anakiwaza, au kuna kitu anafanya. Kwa nitaka kujaribu kuwaondoa watu wale ambao kuna maswali mengi wanamuuliza TR Msigwa juu ya swala hilo. Hapana, sisi tunaamini wakati wetu ukifika tutafanya kitu na kitaonekana duniani kwa uwezo wa Mungu, sina hofu wala sina shaka. Lakini msingi mkubwa kwanza ni kutengeneza timu. ARV Uganda, katika nchi ya Uganda, nilifuatilia kiwanda kile, ni pesa nyingi sana za dola zimewekwa pale, pesa nyingi kweli, tena dola, sio hela zetu hizi ambazo za Uganda au hela za Kitanzania, hela za dola. Kwa kwenye kazi unaotaka kufanya, na nilitoa mfano, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, nilikuwa namuelekeza Mwenge tu hapa, sio mbali Dar es Salaam, kiasi kwamba nauli yake haifiki 2000 kwenda na kurudi. Dawa ya kuongeza kinga ni dola 500 kwa miezi mitatu. Sasa lazima utizame unataka kupambana na watu wa namna gani, unataka kuingia kwenye soko la watu wa namna gani, wenye uelewa kiasi gani, wenye nguvu kiasi gani. Ukijiona unaweza, unaingia. Hakuna vita ya kushindwa. Ukiona mtu anafanya biashara leo imemshinda, kesho kaja huku, ujue, maana unajua na mimi naye sina lugha nzuri, lakini kitu cha msingi lazima usimame katika msimamo mmoja na upambane na kisha unashinda. Lakini sio leo unaenda kuuza mahindi ya kifeli, unaenda kuuza njegere ya kifeli, yani wewe hujulikani ndoto yako ni ipi, hujulikani wapi unakwenda, umefeli kwa sababu gani, uko wapi na unatarajia nini? Hapana. Nimechanganya maelezo, lakini dhamira kubwa ya mazungumzo yangu ya leo ni moja tu, na nina kawaida ya kusherehesha ni kutaka kuwafanya watu waguse zile nukta ambazo sisi tunazikusudia, lakini dhamira yetu ni moja tu, kuhakikisha tunaelimisha, tunakumbusha, lakini vile vile na watu watuelimishe, watukumbushe, watukosoe. Dhamira ya binadamu ni kushauriana, kuelekezana, kuongozana ili kufikia katika dhamira tunakusudia. Sisi tunasema haya, tunatengeneza au tunasafisha njia. Jamii tunataka kuihudumia ni jamii inayopoteza mwelekeo kwa sababu ya tofauti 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 nyingi. Moja ya msingi wa tofauti hiyo ni kushindwa kudhibiti hisia zao na hatimaye kuingia katika sehemu ambao wanashindwa kujinasua baada ya kuingia, ya kushindwa kudhibiti hisia zao. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri au tunaelimisha, na Mungu akituwezesha, kama nilivyosema mwanzo, lazima tuwe tuna kitengo maalum ambao kazi yake ni elimu tu. Elimu kwa jamii, ili kuelimisha na kushawishi watu waondoke katika dimbwi la matatizo mengi, madawa ya kulevya, uvutaji wa ulevi, pombe pasipo kupita kiasi, biashara hizi ambazo zinafanywa na ndugu zetu mitaani ambazo za kujiuza miili yao na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo vinakufanya uingie kwenye sehemu ambayo kujinasua ni tabu sana. Gharama za dawa zimekuwa kubwa. Kuna nchi moja jirani, raia wa nchi ile wamenitafuta, wananiambia TR Msigwa, zile dawa zinatolewa hospitali sasa hivi hazitoki. Kwa hiyo wagonjwa wanahangaika watatumia dawa gani? Kwa hiyo wameniomba niende nikasaidie taifa lao. Kwa hiyo bado kuna kila sababu ya kuwa makini katika safari ya maisha, na nipende tu kumaliza mazungumzo yangu kwa kushauri maneno ambayo mimi niliwahi kuambiwa na wazee wangu: mtu alokaa ni bora kuliko alosimama. Mtu aliyesimama ni bora kuliko anatembea. Mtu anatembea ni bora kuliko anayekimbia. Katika mazungumzo na wazee wangu Moja ya mazungumzo wao walioniambia ni haya. Hata Mufti Simba wakati ananipa historia, wakati anatengeneza juisi pale Kahama na Shinyanga, alinieleza yaliyomkuta wakati wa safari yeye ya kutengeneza juisi kabla hajapata nafasi ya kuwa mufti, yaliyotokea ni yapi. Kwa hiyo lazima uwe makini katika safari ya maisha, kwa sababu unaweza kesho nitazungumzia watu waliotumika kuhakikisha wanakwamisha jitihada za 4A9, lakini kwa sababu tuliamini jukumu hili tumemkabidhi Mungu, hatukufedheheka wala hatukuhuzunika na wala hawakufanikiwa, na hatimaye dawa imeshasajiliwa. Kwa hiyo kilichobakia ni TR Msigwa anajipanga. Baada ya kujipanga atatangaza biashara na ataingia kufanya kazi pasipokuwa na sababu aina yote ya kushindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maoni, ushauri na maswali mengi. Kuna wakati mwingine nashindwa kujibu kwa simu kutokana na kwanza na simu takriban 4, alafu ninakuwa nazungumza na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona nimechelewa kujibu usihamaki, nafikiri nikipata fursa naweza nikakujibu na mambo mengine yakaendelea. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.